Yes, Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu mnaotazama na kunisikia. Yes, ni Prophet Gamaliel tena hapa. Tupo katika mwendelezo wa sehemu ya tatu katika lile somo letu ambalo linasema njia mbadala ambazo adui anazitumia kuweza kumwangamiza mtu. Mungu akubariki sana ambaye umekuwa ukifuatilia hii, ambao umekuwa ukifuatilia toka mwanzo, na nikusii sana wewe ambaye labda ndo utakuwa umeanza kufuatilia hii, ili uweze kunielewa vizuri ni vyema ukaanzie ile namba 1, sehemu ya kwanza, usikilize sehemu ya pili, lakini pia sehemu ya tatu, ili uweze kuelewa dhima nzima ambayo imezungumziwa humo. Somo linasema kwamba mbadala au njia mbadala anazozitumia adui kuweza kummaliza mtu. Kwa hiyo tumekuwa tukijifunza kwamba kumbe adui anaweza akakushambulia yeye kama yeye, akikushindwa huwa anyamazi au huwa aachi. Shetani haachi kupambana na mtu, bali atatafuta njia za kuweza kuhakikisha kwamba anaweza kukunasa na kukupata, anakuangamiza. Bwana Yesu asifiwe sana. So leo tunaendelea na pointi namba 5, njia ya tano ambayo mbadala wa tano ambao shetani hutumia kuweza kushambulia mtu au kuweza kumwangusha mtu. Kwenye somo la kwanza tuliangalia mbadala mmoja, lakini kwa sababu nilikuwa nadadafua sana pate kuelewa kiini cha somo, lakini somo la pili tukadafua kuanzia ya pili mpaka ya nne, lakini sasa tunaenda kumalizia pointi zilizobaki katika somo hili la tatu, kwamba njia za mbadala ambazo adui anazitumia kwa ajili ya kuweza kufanyaje, kuharibia au kuweza kukuangusha au kuweza kukumaliza. So point namba 5, njia namba 5 ni kumvuta, ni kumfanya mtu, ni kumvuta mtu kwenye hali ya kiburi na kujisifu. Kumvuta mtu kwenye hali ya kiburi na kujisifu. Shetani akitaka kukumaliza pia, akitaka kushambulia uharibikiwe, anakuvuta kwenye njia ya kujisifu na kuwa na kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo Mungu anavipinga ni kiburi. Mungu anawashusha wale wajikwezao, lakini Mungu anawapandisha wale wajishushao. Kwa hiyo Mungu anakataza sana kiburi. So kwa habari ya kiburi, na unatakiwa uelewe kwamba mwasisi wa kiburi ni shetani mwenyewe. Mwasisi wa kiburi ni Lucifer mwenyewe. Mwasisi wa kujisifu na kujikuza, kujikweza alikuwa Lucifer mwenyewe. Na alikuwa Lucifer mwenyewe kivipi? Kabla sijakuchambulia watu ambao walijikweza, wakajaribu kujipa utukufu wakaangushwa, ni kwamba hii ni pointi kubwa sana ambayo shetani pia anaitumia kwa mtu. So shetani pia anaweza akaitumia kwako ili aweze kuua huduma ulionayo. Anakuchochea uwe na kiburi, anachochea ujikweze, ujisifu, anakuchochea kwamba ujione kwamba bila wewe wengine hawawezi kuwepo, au bila wewe vitu haviwezi kwenda. So wakati the time unajiona hivyo ndivyo the time unavodondoka katika huduma yako. So ukisoma Isaya 14, Isaya 14, Isaya sura ya 14 mstari wa 12 hadi 13 hadi 17 inasema, jinsi ulivyoanguka, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita viimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Wao wakuonao watakukazia macho, watakuangalia sana, wakisema, je, huyu ndiye aliyetetemesha dunia? Huyu ndiye aliyetikisa falme, aliyeufanya ulimwengu ukiwa, akaupindua miji yake, akafungua wafungwa wake waende kwao. Haleluya. So mtu anayezungumziwa hapa ni shetani. Mtu anayezungumziwa hapa ni Lucifer. Lucifer alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni kiumbe aliyepewa cheo na Mungu kikubwa sana katika wale malaika. Alipewa cheo kikubwa sana. Alikuwa ni malaika afunikae, ni malaika ambaye alikuwa ni Lucifer tu manake Lucifer ni nyota ya alfajiri. Umeona alikuwa anahusika na mwanga nini. Kwa hiyo Lucifer alikuwa kitengo cha juu sana. Alikuwa ni kiongozi mkuu katika swala zima la praise and worship team ya mbinguni, lakini pia alikuwa ni malaika ambaye alipambwa sana. Yaani Mungu anamzungumzia kwamba ni it was angel, ni kwamba alikuwa amepambwa, alikuwa ni manake niseme ni kwamba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na utukufu mno. Umeona? Alikuwa na utukufu, lakini utukufu huu ulikuwa ni wa kuwezeshwa na Mungu. So after seeing that kwamba ana grace ile na kuweza kuona ule utukufu, akajisahau, akataka kufanana na Mungu, akataka kuwa kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa ndipo uasi ulipoanza. So alipotaka kuwa na Mungu akasema mimi nitapanda, nitapita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Kwa hiyo shida kubwa ya shetani, alitaka kufanana na Mungu. Alitaka kufanana na Mungu wakati ni mtoto. Alitaka kufanana na Mungu wakati yeye ni zao la huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo unakuja kuona kumbe, okay, kumbe kiburi na kujikweza ndo kumeharibia watu wengi. Kiburi na kujikweza ni njia mbadala ambayo adui anatumia kuweza kuharibu hatima za watu wengi. Kuna watu waliwahi kujikweza, huduma yao Mungu alitarajia ije kuwa kubwa, ije kuwa ya kimataifa, lakini baada ya kujikweza huyu mtu hakufikia hatima yake. Baada ya kuwa mtu wa kiburi, huyu mtu aliishia mahali pabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa kumbe tunajifunza kumbe nafasi ulionayo, cheo ulicho nacho kinaweza kikasababisha uingie upotevuni, au mahali ulipo ni kwenye nyadhifa fulani kiserikali au mahali popote, kuaminiwa popote, unaweza ukawa umewekwa labda let's say nichukue mfano ni kanisani, umepewa na dhamana na mchungaji, ukawa mchungaji msaidizi. Mwisho wa siku unataka umpindue mchungaji. Haya mambo yapo. Kuna wachungaji ambao waliwaamini wachungaji wasaidizi wakapinduliwa. Kuna wachungaji ambao waliwaweka wazee wa kanisa, lakini wazee wa kanisa wakapindua kanisa. Mwisho wa siku mchungaji yule akawa hana chake na kuondoka pale. So haya mambo yapo, haya mambo yapo, lakini mwisho wa haya mambo huwa ni uangamivu. Mwisho wa haya mambo huwa ni kuharibikiwa. So shetani akitaka kukuharibia anatumia mbinu ya kuweza kujisifu na kuwa na kiburi. Lakini kwa sababu nimesema shetani ndio mpakwa mafuta wa viburi, mpakwa mafuta wa jeuri na kujikweza. So namzungumzia kwanza shetani kwa sababu wewe ambaye unakuwa na kiburi ujue kabisa baba yako wa kiroho ndo huyu. Ujue kabisa kwamba muasisi wako ndo huyu. Ezekieli 28:13 hadi 19. Ezekieli 28:13 hadi 19 inasema, ulikuwa ndani ya Edeni ya bustani ya Mungu, kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki ya yakuti, manjano, almasi na dhabarhadi na sholamu na yospi, yakuti samawi na zumaridi na baharabani na dhahabu, kazi ya matali yako, firimbi zako ulikuwa ndani yako katika siku ya kuumbwa kwako, zilitengenezwa tayari. Umeona shetani alivyokuwa ametukuzwa, eh? Alithaminishwa sana, alipewa thamani sana. Mungu alikuwa amempa neema ya ajabu kuliko malaika wengine wote. 14 nasema, wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae, nami nilikuweka hata ukawa juu ya milima mtakatifu wa Mungu, umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Kwa hiyo Mungu alimwamini sana, Mungu alimpa nafasi. Mungu alimpa nafasi ya kuweza kusimama kama kiongozi. So naweza nikasema pia ni kama nafasi aliyokuwa nayo shetani ni kama niseme sijui makamu wa rais, sijui niseme waziri mkuu, sijui nisemaje. Haleluya. Kwa hiyo anasema ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yako. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kumbe shetani alikuwa mkamilifu sana. Mwanzoni alikuwa ni mtu mzuri, alikuwa ni kiumbe mzuri. Haleluya. Mungu alikuwa anampenda. Mungu hawezi kumpatia mtu nafasi hivi hivi. Manake mwanzoni ni kwamba huyu mtu alikuwa ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani alikuwa mwaminifu mwanzoni. Lucifer alikuwa mwaminifu. Alikuwa anampendeza Mungu, wala usiukanani kwamba labda Mungu alikuwa anampendeza Mungu. Kama leo ambavyo unapendeza mbele ya kanisa, unapendeza mbele ya kiongozi wako wa kanisa, but kuna chembe chembe ya kiburi ndani yako, chembe chembe ya jeuri fulani ndani yako ya kuona umepewa nafasi basi unaona washirika wengine si kitu. Umepewa nafasi basi unaona wengine kanisani kwamba hamna kitu, wewe ndo kila kitu. So hiyo ni chembe chembe ya anguko baya sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni chembe chembe ya anguko baya sana. Na pia unaweza kuwa ni kwani wa madhabahuni, unaweza kuwa ni mpako mafuta wa madhabahuni, aidha mchungaji, mwinjilisti, nabii, unaweza kuwa ni mwalimu, unasimamia madhabahu, but Kama una kiburi, nikwambie tu ni moja kati ya vitu ambavyo vimewaharibia watu wengi. So unaweza ukajiona ni kwamba unaongoza kanisa, lakini kama una chembe chembe ya kiburi na kujiinua na kujiona kwamba uwezi, na mtu mwenye kiburi utamjuaje? Hataki kushaurika. Hataki kushaurika, anachoamua yeye ndo anaona ndo sawa. Umeona? Alafu sasa yani anachoamua yeye anaona ndo sawa. Hataki kushaurika, anajiamulia vitu, hataki kusikia. Mnamuonya asikii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wingi wa uchuzi wako ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa wingi wa uchuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza ewe kerubi ufunikaye utoke katika mawe ya moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Asema dhambi hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa watu wa Mungu na kitu kilicho najisi. Kwa wingi wa uchuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako. Haya mambo sometimes pia yanaanza na ushauri wa watu. Wewe mbona kama unaweza kuliko mchungaji wako? Wewe mbona kama unahubiri mchungaji wako haoni ndani? Yeye nani bwana? Achana naye twende tukakufungulie huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya mambo yapo. Watu ambao mpo chini ya makanisa fulani, aidha umemchagua baba fulani wa kiroho akuongoze, kuwa makini sana. Kataa sana kulinganishwa, kataa sana ni kweli unaweza ukawa na neema ukaja kumpita mpaka baba yako. Unaweza kuwa na neema mpaka ikamzidi baba yako, lakini kataa sana kumuona baba si kitu. Washauri ni wengi. Unaweza usimnani wewe usimuone, lakini watu wakawa na shauri, wewe ni hatari kuliko fulani, wewe ni hatari kuliko nini. Kwa hiyo kataa sana hiyo kwenye moyo wako. Ikienda sana hiyo itakuja kukuathiri baadaye. Utaanza kujiinua na kujiona kwamba ulistahili, wewe ndio ulijikweza, kumbe kuna mtu alihangaika kwa ajili yako. Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama. Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako. Kumbe jeuri ilianza kwa shetani kwa sababu ya uzuri wake. Jeuri ilianza kwa shetani kwa sababu ya nafasi yake. Jeuri ilianza kwa shetani kwa sababu kila kiumbe kimalaika wote walikuwa wanamtazama yeye, jamaa amependelewa sana, mfanyaje? So ile kuona amependelewa, amefanyaje? So unaweza kuwa una kitu fulani special, lakini hicho kitu special usipokaa vizuri ndio kinatumika kuua maisha yako, ndio kinatumika kuua hatima yako. Umeona? Umeharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Umeharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Hapa anamaanisha nini? Ni kwamba kumbe hekima, shetani alikuwa na hekima sana. Na mwangaza ambao unazungumziwa hapa ni kwamba shetani alikuwa anajua ABCD kwa habari ya mambo yote yanayohusiana mbinguni. Ana mbinu zote kuhusu Mungu. Na ndio maana mpaka leo pamoja na kuasi, pamoja na nini, shetani kuna vitu anawafundisha watu wake. Lakini hivi vitu ukivifuatia vizuri ni kodi za mbinguni. Ni kodi ambazo labda watu wa Mungu ndio wanatakiwa wazitumie. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana unaweza kufuatia kuna baadhi ya watu shetani anawashinda kwa sababu anavijua vitu vingi. Shetani alikaa na Mungu ukwapa mmoja, kwa anajua mambo mengi sana. Ana nuru ya kutosha kwa habari ya mambo ya Mungu. Lakini kwa nini amejipa jeuri? Ameamua kujaza ulimwengu uongo, anajaza watu wake uongo. Ndio maana ni baba wa giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaitwa baba wa giza. Maana watu wa giza, wachawi, wasoma nyota, waganga, tunawaita watu wa giza. Wamefungwa ufahamu wao, wanaelewa tu, wana knowledge ya giza tu. Wana ufahamu wa giza, yani wao hawaelewi kama kuna nuru. That's why mchawi akija kukuroga, usiporogeka, anaamini wewe ni mchawi kumzidi, kwamba kuna kitu umemzidi. Haamini kama wewe ni mtu wa Mungu. So hawaamini nuru. But shetani anajua ukweli kwamba Mungu ni nani, anajua ukweli kwamba okay, iko hivi. Kwa ana maarifa yote. Shetani ana nuru yote ya Mungu, anaifahamu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anajua vizuri, ana uelevu kwa habari ya mambo ya Mungu sana. So uelevu ule akaupindisha, akaitumia hekima ya uelevu wake kwa mambo mabaya. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kutazama.
Kwa wingi wa maovu yako, katika uovu wa uchuzi wako umepatia unajisi patakatifu pako. Basi nimetokeza moto kutoka ndani yako na umekuteketeza, nami nimekufanya kuwa majivu na ya juu ya nchi machoni pa watu wote wakutazamao. So cheo, baada ya kukitukuza cheo chako na ukawa na kiburi, manake kinachofanyika ni nini? Mwisho wa siku wengi wenye viburi wanaishiaga pabaya, wengi wenye viburi na kujikweza wanaishiaga kufukuzwa. Umeona, wengi wenye viburi na kujikweza wanaishia kuishia pabaya, huduma zao zinastaki haziendi. Wengi wenye viburi na kujikweza na kujiona wao ndo wao wanaishia mahali ambapo hawakuwahi kutarajia. Lakini ndo malipo ya mtu wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndo malipo ya mtu wa namna hiyo. Wote wakujuao kati ya kabila za watu watakustaajabia. Umekuwa kitu cha kutisha, wala hata kuwapo tena hata milele. Hautokuwapo tena hata milele. Kwa hiyo kiburi kinaweza kikakufuta kwenye nafasi yako direct, kama walivyomfuta shetani. Mungu alivyomfuta shetani. Shetani hata angeomba msamaha, sio wa kusameheka, sio wa kusamehewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio wa kusamehewa kwa sababu ya uasi. Na uasi, Biblia inasema katika kitabu cha Samueli kwamba uasi ni kama dhambi ya uchawi. Mtu yeyote muasi ni kama mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Naposema uasi ni kitendo mtu mnakaa sehemu moja, mnafanya jambo moja, mnania kitu kimoja, yeye anaamua kujitenga na nyie, anaenda kuanzisha kama nyie, lakini kwa namna nyingine, ila anaenda kama nyie vile vile. Ina maana hata akienda kuanzisha kule atakuwa na idea yenu. Ni sawa na mambo ya jeshini. Mwanajeshi ya kiasi anakuwa na mbinu za jeshi zile zile, but atazitumia kwa sababu ya mabaya, atazitumia kwenye mabaya, atazitumia kwenye kuua watu ili apate mali na nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lakini haitoi kwamba ni mwanajeshi, ana mbinu za kijeshi, nguvu za jeshini, lakini ameenda kuzitumia kwa namna nyingine. Kwa hiyo shetani aliangamizwa au alijiletea shida kwa namna hiyo kwa sababu ya kiburi na jeuri. So tulikuwa tunaangalia kwa habari ya shetani, lakini mfano mwingine sasa nilikuwa natanguliza kwanza shetani upate kujua kwamba kumbe shetani ndio mtangulizi au ndo mtangulizi wa kuwa na jeuri kama hizi. Mfano mwingine ni mtu anaitwa Nebukadnezar, Mfalme Nebukadnezar. Ukisoma ile Danieli 4 utamwelewa huyu mtu Mfalme Nebukadnezar. Alianguka katika kiburi, kujisifu, akizani kuwa ana nguvu za kuijenga Babeli. So huyu mtu aliona kwamba ana nguvu, ana uwezo. Sasa ile kujiona kwamba ana nguvu na uwezo, Mungu alimfanyia kitu cha ajabu sana. Mungu alimfanyia kitu cha ajabu sana. Yule jamaa mpaka alikuja kumheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuja kumheshimu Mungu. Danieli 4, tukianza Danieli sura ya 4 kuanzia 30 hadi 37. 30 nasema, mfalme akasema, mji huu sio Babeli mkubwa niliyoujenga mimi, uwe kao langu la kifalme kwa uwezo wa nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu. Umesikia eh? Mfalme anasema uwe utukufu wa enzi yangu. Kipawa hiki sio mimi, ndio mimi nilikinani. Yaani wewe umezaliwa, Mungu amekupa kipawa, lakini mwisho wa siku unataka uimbaji wangu huu, eh? Mimi ndo nimejipambania. Nataka niache historia, watu waseme huyu jamaa ni hatari. So kuna namna fulani you don't appreciate God. Hautaki kabisa kumappreciate Mungu kwa habari ya hicho kitu alichokupa. Vipawa, kalama ni vitu anavyotoa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Karama ni nini? Ni zawadi ambayo Mungu anaamua kumpa mtu kwa ajili ya huduma yake, kwa ajili ya kuhudumia watu. Lakini vipawa ni kitu ambacho ni asilia, Mungu anakuwekea. So kipawa, you are born with it, umezaliwa, ulizaliwa nacho. Ulizaliwa, ndio maana kuna watu walizaliwa ni waimbaji na ndio maana Biblia inasema karama za Mungu hazina majuto. Mungu akikupa huwa hapokonyi. That's why unaona kuna watu walipewa vitu bado wanaendelea kuvitumia kwenye uovu. Mungu hawezi kupokonya. Sio mpango wa Mungu Diamond aimbe nyimbo hizo. Sio mpango wa Mungu akina Harmonize waimbe nyimbo za kuharibu jamii na kuendelea kuwakalisha watu uchi. Sio mpango wa Mungu kuwe na vitu ambavyo Labda watu kwenda kucheza dansi ambazo zinakuwa zinaashiria demonic, sio mpango wa Mungu. But Mungu alimpa hicho kipawa, sio shetani. Shetani hakupi kipawa. Shetani hana uwezo wa kukupa kipawa, hana uwezo wa kuumba. Hana uwezo wa kuumba kwa sababu shetani hana nafsi. Shetani hana nafsi. Bwana Yesu apewe sifa. Zile ni roho tu. Na that's why katika moja kati ya wivu wa shetani na sisi ni kwamba sisi Mungu alitupendelea kuwa na nafsi. Mungu akatuumba, akachanganya roho ndani yetu, tukawa nafsi iliyo hai. Kwa hiyo sisi tuna nafsi. Tunaweza kufikiri, tunafikiria, tunaweza kuumba jambo. Tunaweza kuumba jambo. Ndio maana Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ndio hata Mungu pia alijiona nafsini mwake kwamba okay, usione tu kwamba ikawa jua Mungu, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Alivyokuwa anaumba alikuwa ana visualize kile kitu kwanza, na ndivyo anakuja kukizilisha kwenye ulimwengu wa mwili na nyama. So hata wewe kuna baadhi ya mambo unavyokuwa una imagine, unavyokuwa una imagine unayaumba, ndio yanakuzaliwa kwenye maisha yako. That's why maandiko yanasema umenaswa kwa maneno ya kinywa chako. It means kinywa kinaweza kuumba. Isaya inasema ya kwamba mimi ni Mungu ninayetazama vinywa vyenu nipate kutimiza yale yaliyosemwa kupitia vinywa vyenu. Kwa hiyo kinywa kinaweza kuumba jambo zuri au baya. Ni kwa sababu gani? Nafsi. Bwana Yesu asifiwe. So kwa sababu wewe una nafsi, shetani anaichukua nafsi yako, anaendelea kuzalisha vitu vyake. Yeye hana uwezo wa kuzalisha, ila anaitumia nafsi yako kwa sababu yeye hana. Anaitumia nafsi yako ili azalishe maovu. Anaitumia nafsi yako anazalisha uzinzi. Anaitumia nafsi yako anazalisha uasi, anazalisha mambo ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. So 31 inasema kwa habari ya huyo Nebukadneza, hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni. E mfalme Nebukadneza, maneno haya unaambiwa wewe mfalme, huu umeondoka kwako. Umeona? Huyu jamaa baada ya kukaa ya kusimama pale anajitukuza kwamba mfalme akasema mji huu sio Babeli mkubwa niliyoujenga mimi. Anajisifia kwamba mji aliujenga yeye. Uwe kao langu la kifalme kwa uwezo wa nguvu zangu, ili utukufu wa enzi yangu. Katika kitu Mungu anapambana nacho. Ukitaka uone Mungu kwa kuwa ni, uone Mungu anakuwa na uadui na wewe kwa namna gani, jaribu kuchukua utukufu wake. Jaribu kujipa nafasi yake kwenye maisha yako. So mtu yote aliyeje kujipa nafasi ya Mungu umeisha. Ukijipa nafasi ya Mungu, ukichukua nafasi ya Mungu kwenye mambo fulani, umeisha. Nawe utafukuzwa. Sasa anapewa taarifa, anamwambia nawe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni. Utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati saba zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye awaye yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nawe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni. Utalishwa majani kama ng'ombe, nyakati saba zitapita, yani miaka saba itapita. Miaka saba itapita hata utakapokuja kujua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki. Yani kosa tu la kujitukuza, Mungu akaamua kwamba amvue kwanza ufalme, amfanye awe kama chizi, alafu sasa miaka saba, miaka saba makao yake yatakuwa pamoja na wanyama kondeni, atalishwa majani kama ng'ombe. Kwa miaka saba jamaa ameambiwa atakula ng'ombe, lakini kosa ni nini? Amejipa utukufu. Amesema Babeli yeye ndiye aliyoifanya hivyo kwa ajili ya utukufu wake. So Mungu akaamua kumpiga adhabu kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni. Utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati zako zitapita juu yako, hata utakapojua kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika falme za wanadamu, naye humpa amtakaye awaye yoyote. Kwa hiyo maandiko yanasema kuwa kumbe baada sasa ya hivi Mungu alichokuwa anakiangalia hapo ni kwamba okay, wewe si umejikweza, unafanyaje sasa? Utapigwa hiyo miaka saba, utatiwa hiyo hali, utakula majani kama kichaa, utakula majani na ng'ombe polini, utakula majani na wanyama polini. But pamoja nao yote ni kwamba mpaka zitakapopita hizo nyakati, zikipita hizo nyakati mpaka utakapojua ya kwamba Mungu ndiye Bwana, utakapojua kuwa Mungu ndio kila kitu.
So Mungu aliamua kumpa hii adhabu ili jamaa ajue kwamba okay, kumbe nothing kinaweza kwenda bila Mungu. Hakuna kitu kinaweza kwenda bila nini? Mungu. Baadhi ya vitu hapa duniani vinaenda nafasi fulani. Kuna watu wamepata nafasi fulani, wanaona hiyo nafasi ni kwa sababu ya struggle yake. Wanaona hiyo nafasi ni kama, but nataka nikwambie tu kitu, mwana wa Mungu. Mungu anahusika juu ya hicho kitu. Sasa utakapojisahau na kuweza kuona wewe ndio kila kitu kwenye hiyo nafasi, ukaanza kujitukuza, Mungu ashare utukufu na mtu, so lazima uweze kudanja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ranoshka bahade. Saa hiyo jambo hilo likatimizwa, likampata Nebukadneza. Alifukuzwa mbali na wanadamu, akala majani kama ng'ombe. Mwili wake uliloa maji ya umande wa mbinguni, hata nywele zake zikakua zikawa kama manyoya ya tai, na kucha zake kama kucha za ndege. Just imagine, ndo mateso aliyoanza kuyapitia huyu jamaa, akaenda kuyapitia. Shida kubwa, ameshare utukufu na Mungu. Mungu akaamua kumpiga adhabu ya namna hii. Hata mwisho wa siku hizo mimi Nebukadneza, anaeleza sasa, hata mwisho wa siku hizo mimi Nebukadneza nikainua macho yangu kuelekea mbingu, fahamu zangu zikanirudia, nikamhimidi yeye aliye juu, kumsifu na kumheshimu yeye aishie milele, kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele na ufalme wake wadumu kutoka kizazi hata kizazi. Kwa hiyo ilipopita ile miaka 7 ndipo jamaa ufahamu ukamrudia, akili zikamrudia, ikabidi amtukuze Mungu kwamba Mungu, hapana, wewe ndo Mungu, hakuna aliye kama wewe, wewe ndo kila kitu. But this game alihusika Mungu mwenyewe kwa ajili ya kuweza kumfundisha mtu kitu, kwa ajili ya kukufundisha wewe kitu. Hiyo nafasi ulionayo sio kwa sababu yako, hapo mahali ulipo sio kwa sababu ya uwezo wako tu. Kuna ule uwezo sio nini, lakini kuna kitu unaweza kuwa upo kwenye jambo fulani, lakini Mungu ndiye amekuweka hapo. So kupitia hicho kitu au nafasi ambayo Mungu amekupa, usianze kuona kama ni wewe, au usianze kujitukuza, kujipa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Just imagine Nebukadneza aliongea neno la kawaida tu ili, lakini ni neno baya sana machoni pa Mungu. Na watu wote wanaokaa duniani wakahesabiwa kuwa si kitu, naye hufanya kama atakavyo katika jeshi la mbinguni na katika wanaokaa duniani, wala hapana awezaye kuzuia mkono wake wala kumuuliza unafanya nini. So Nebukadneza hapa anamappreciate Mungu, anasema yani kwa kweli nimejua hakuna ambaye anaweza kunani chochote. Wewe Mungu ndio unayepangilia kila kitu. Wewe ndio Mungu unayepangilia kila kitu. Na hii kitu nishawahi kuzungumza, ingesema kuna baadhi ya mambo tunayaona ni mabaya hapa duniani, lakini Mungu yupo kwenye mpango wake. Sa Yakobo na Esau walikuwa wajazaliwa, but mmoja Mungu akasema nimemchukia, mwingine nimempenda. Mungu akasema nimempenda Yakobo, lakini Esau nimemchukia. Hawa watoto wajazaliwa. So usione tu Yakobo akaja kuwa vile mbabe nini nini akajishindia vitu akaitwa Israeli. No, Mungu alishamchagua. Mungu ndio anachagua mtu kwa ajili ya kutimiza kusudi lake. Yaani either acheze kwenye pati ya ubaya au ya wema. Maandiko yanasema hivi, Mungu mwenyewe ndiye aliyemtia Farao moyo mgumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu mwenyewe ndiye aliyemtia Farao moyo mgumu ili ajitukuze. So Farao kama Farao, yeye hakutaka yale yaliyotokea. Farao kama Farao, inawezekana Musa angeenda kumwambia tu asingebisha sana, lakini Mungu alimtia Farao moyo mgumu. Alimtia Farao moyo mgumu ili aweze kujilipizia nini? Kisasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa Mungu ndio yupo kwenye mpango wa kuwaweka watu kwenye nafasi fulani. Usione kama umefika, mpe Mungu utukufu, mwana wa Mungu. Hiyo nafasi yako hiyo kwenye kiti chako, urais, ubunge, chochote, usianze kujitukuza na kuwaona watu si kitu na kumuona Mungu si kitu. Mungu ni Mungu ambaye anahusika na mambo mengi sana hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tarascoverida astes shapa korohosta yanamakos zija acte peradias. Nilikuwa na Warumi 9:12. Warumi 9:12 na kuendelea. Warumi 9:12 utasoma kwa muda wako. Aliambiwa hivi, mkubwa atamtumikia mdogo, Okay, naanzia sorry. Nikianzia 10 nasema, wala si hivyo, lakini Rebeka naye akiisha kuchukua mimba kwa mume mmoja ni Isaka baba yetu. 11 inasema, kwa maana kabla hawajazaliwa watoto wala hawajatenda neno jema wala baya, ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua, si kwa sababu ya matendo, bali kwa sababu ya nia yake aitiaye. So kuna mtu wewe unaweza kuona amepewa nafasi fulani, sio kwa sababu alichaguliwa kwa sababu ya matendo. Mungu hawaangalii watu waliokamilika ili awatumie, ila Mungu ndiye anakamilisha watu wake ili awatumie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiwa unasubiri eti ukamilike, niishi vizuri ili Mungu anitumie, no. Mungu kama amekuchagua, amekuchagua tu. Mungu kama amekuchagua, amekuchagua tu. That's why ukashangaa, huyu mtu mbona mimi naweza kuhubiri, alifaa kuwa mtumishi kweli huyu? Si bora hata mimi, lakini ndio yeye kachaguliwa, wewe uliachwa. 12 inasema, aliambiwa hivi, mkubwa atamtumikia mdogo, kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia. Umeona, Mungu mwenyewe akasema nimempenda Yakobo, Esau nimemchukia. Lakini 11 inasema hawajatenda neno lolote baya, lakini kusudi la Mungu la kuchagua liweze kufanyaje? Kutimia, kwa sababu ya nia yake aitiaye. Kuna wakati Mungu muda mwingine ili kufanikisha mambo yake lazima kuwepo wema na ubaya ili jambo lake liweze kutimia. Na kwa namna hiyo pia naweza nikasema hata swala la watu kubadilika au kuokoka, sio kila mtu atakuja kuokoka. Kuna watu wengine ni wa motoni, ni wa motoni tu, hawatakuja kubadilika hata wahubirie, uvue nguo zote uhubiri ukiwa uchi, hawatakuja kubadilika. Na Mungu alishawaandikia hivyo hivyo ili waje kupigwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ombi langu wewe unayenitazama na kunisikiliza, Mungu asiwe kuwa amekuchagua utumike kwenye mfano mbaya. Ni ombi langu wewe unayenitazama, Mungu asikutumie kwenye mfano mbaya. Amen. Anasema kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia. Mungu akamchukia Esau, wajazaliwa hao watoto. Halafu wewe tu unatoka huko, hivi na hivi. So sometimes ukisema Mungu huwa anapendelea, ni kweli Mungu anaangalia vigezo vyake mwenyewe alivyoviangalia, kwa sababu kabla hajamuumba mtu anamjua. Yeah. Tukutokana na ile kitabu cha Yeremia 1:5 inasema, kabla sijakuumba nalikujua, na kabla hujatoka tumboni kwa mama yako nalikutakasa, nimekufanya kuwa nabii wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme nini basi? 14 inasema tuseme nini basi? Kuna udhalimu kwa Mungu? Hasha. Maana amwambia Musa, nitamrehemu yeye nimrehemuye, nitawahurumia yeye nimhurumiaye. Umeona? Yaani Mungu akiamua kukuhurumia na kuhurumia. Mungu akiamua kukukataa na kukataa. Yaani yeye ndio huwa anaamua. Mpaka leo hii wewe unayenitazama au ulivyopata neema ya wokovu hujui ni namna gani. Usifikirie labda eti kwa sababu ulisikia mahubiri au ulivutwa na kitu fulani kwamba Mungu aliamua kukuhurumia. Na hii ni katika kwenye schedule kwenye ratiba ya Mungu ilikuwa ilishapangwa hivyo, lazima ije kuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kama ni hivyo, ni atakaye mrehemu ni umrehemu, atakaye kumfanya mgumu umfanya kuwa mgumu. Yaani Mungu akitaka kumrehemu mtu huwa anamrehemu, akitaka kumfanya mtu moyo mgumu huwa anamfanya kuwa mgumu, Mungu mwenyewe. Basi utaniambia, mbona angali akilaumu? Kwa maana ni nani ashindanaye kusudi lake? La sivyo binadamu wewe u nani umjibue Mungu kitu kilichoumbwa kimwambie yeye alikiumba, kwani hukuniumba hivi? Wewe tu kama wanadamu wale kulalamika, kwani hukuniumba hivi? Hapana, Mungu akiamua kufanya jambo huwa anafanya. Mungu akiamua kufanya kitu huwa anafanya. So mambo mengi hapa duniani yanaenda kwa mfumo ambao Mungu aliupanga yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambayo Mungu alipanga yeye mwenyewe. So mambo mengi unaweza ukajiuliza kwa nini hivi ile Israeli sio mataifa mengine nini na nini. Ni timetable ya Mungu. Ni ratiba ya Mungu alikuwa alishaipanga. Ni ratiba ya Mungu, Mungu alikuwa alishaipanga kwa ajili ya kuja kulitimiza swala hilo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema 17 inasema, kwa maana maandiko yasema juu ya Farao kwamba nilikusimamisha kwa kusudi hili, ili nionyeshe nguvu zangu kwako, jina langu litangazwe katika nchi yote.
Yaani Farao, unamwona Farao huyu tunamsoma kila siku kwamba Farao alinani, alipigwa kwenye maji, uzao ukapigwa pigo la maji, pigo la vyura, nzige. Mungu ndiye aliyetaka iwe hivyo. Mungu ndiye aliyetaka iwe hivyo. Mungu ndiye aliyepanga Farao apitie hayo ili utukufu wake uweze kufanyaje? Kutimia. Bwana Yesu asifiwe sana. So ni kipi nilikuwa nataka kufundisha hapo? Ni kwamba kwa mwisho wa siku sasa Mungu ndiye anakuwa kwenye mpango wa mambo mengi. Hata nafasi tulizonazo, kazi ulionayo, sio kwa sababu ya juhudi zako au sio kwa sababu ya uwezo wako au sio kwa sababu ya nini. Hapana, ni Mungu mwenyewe. Umesahau ile Mhubiri, nadhani Mhubiri 9:11, Mhubiri 9:11 inasema sio wenye hekima wapatao mali, sio wenye mbio wanaoshinda michezo. Mhubiri 9:11. Rakisa atosaya bahas parosh kadila andos. Mhubiri 9:11. Kwa hiyo watu wa Mungu hatutaki kujiinua kabisa. Inasema hivi, Mhubiri 9:11 inasema, nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala sio walio hodari washindao vitani, wala sio wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala si wenye ustadi wapatao upendeleo. Wakati na bahati huwapata wote. Umeona kitu kama hicho? Kwa hiyo sio ule uwezo wako wa darasani ndio umekusababisha huko hapo, au sio vile ambavyo ulikuwa unaweza kuongea ndio kumekupa nafasi hiyo. Wakati na bahati huwapata watu wote. So ikiwa imefika wakati wako, Mungu atafanya namna. Pengine hata hukustahili kuwa hapo, lakini Mungu atafanya namna. So Mungu kufanya namna hiyo isikupe kiburi cha kuanza kujiona ni kwa sababu ya nguvu zako. Usianze kuona ni kwa sababu ya uwezo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna mtu mwingine anaitwa Mfalme Herode, Herode Agripa. Herode Agripa tunampata kwenye kitabu cha Matendo, Matendo 12:21 hadi 23. Basi siku moja iliyoazimiwa, Herode alijivika mavazi ya kifalme akaketi katika kiti cha enzi akatoa hotuba mbele yao. Watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Yaani watu wanapiga kelele wanasema eti jamaa ni sauti ya Mungu. Yaani jamaa alikuwa anatoa speech kwamba ni Mungu. Mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu ya hakumpa Mungu utukufu, akaliwa na chango, akatokwa na roho. Umeona, akatokwa na roho pale pale. Baada tu ya kuongea kauli kama hizo, kujisifu, kutokumpa Mungu utukufu, watu walivyoanza kumuona yeye ni Mungu, basi. Na ndio maana inaweza kuwa pia sababu kwa nini kuna baadhi ya watu, kwa mfano Musa. Kwa nini Musa, pamoja na kwamba Mungu alisema utakufa sio na nini na nini kwa sababu umefanya hiki na hiki, kwa nini Mungu hakutaka mwili wa Musa uonekane? Kwa sababu ya mambo kama hayo. Watu wangeenda kuabudu mwili wa Musa. So ingekuwa ni sehemu ambayo watu wangeacha kufanya mambo mengine wakaanza kutukuza mwili wa Musa. Na Mungu hicho kitu ndo hataki, kwa sababu mtu anataka kumpa utukufu mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. So Mungu anakataa kuwa kiburi. Mungu anakataa kuwa na jeuri. Mungu anakataa kujiinua. Ukisoma Mithali 16 18 hadi 19 inasema kiburi hutangulia uangamivu na roho yenye kutakabali hutangulia maanguko. Kiburi hutangulia Bwana Yesu asifiwe. Kiburi hutangulia uangamivu na roho yenye kutakabali hutangulia maanguko. So moja kati ya kitu ambacho kinaweza kikakudondosha mapema ni pamoja na kuwa na kiburi. Mungu anapinga sana kuwa kiburi. Afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu pamoja na maskini kuliko kugawanya nyara pamoja na wenye kiburi. Afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu. Mtu wa Mungu, bora kuwa na roho ya unyenyekevu, itakusaidia. Mungu anawapandisha wale ambao wananyenyekea. Ila Mungu anawashusha wale wajikwezao wenye kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mithali 11:2 inasema kijapo kiburi ndipo ijapo aibu, bali hekima hukaa kwa mnyenyekevu. Kiburi kikishaanza mbele yako, ujue aibu inakuja mbeleni. Yaani wewe unaenda kuaibika. Utatolewa kwenye nafasi mpaka utashangaa. Lakini inasema mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa. Unapokuwa na unyenyekevu, Mungu atakupandisha sana.
Mungu atakuweka kwenye nafasi ambayo hata ukustahili, lakini kwa sababu ya nini? Ya unyenyekevu. Yakobo 4:6. Yakobo 4:6. Lakini atujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Mungu anawapinga wale watu wanaojikuza, huwapa neema wanyenyekevu. Unapokuwa unanyenyekea, Mungu anakuona kuwa ni wa maana sana. Mungu anakupandisha sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So watu wa Mungu, pride is very bad. Pride is very bad. Pride is very bad. It will lead you to glory and to exalt yourself. Itakupelekea kujipa utukufu na kujiinua mwenyewe, but mwisho wa siku utaelekea kwenye upotevu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ni pointi namba 5, kwamba shetani ili anatumia mbadala wa kukuingizia kiburi na ana kiburi na kujiinua. Lakini tukienda pointi ya 6 ambayo nadhani ni pointi ya mwisho, anatumia mbinu mbadala wa shetani kuangamiza maisha yako. Anatumia nini? Anatumia mbinu ya kuvuruga maisha ya kiroho. Anakuvurugia wewe maisha ya kiroho. Akikuvurugia maisha ya kiroho, ratiba zako, maisha yako, anajua basi atakuweza. Si alikuja yeye kama yeye, lakini akakushindwa, so anakuharibia mfumo wa maisha yako ya kiroho ili uweze kuharibikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anakuvuta, unatoka kwenye ile hali ya kuwa kiroho, unaacha maombi, unafanya nini, kuna hamu inaanza kukosekana, unaacha mifungo, unafanyaje, lakini lengo anakuinda ili aweze kukutandika sawa sawa. Na hii tunajifunza kwa mtu mmoja alikuwa anaitwa Ayubu. Ayubu, wote mnafahamu historia ya Ayubu, kuwa Ayubu alikuwa na mali, alikuwa na watoto, alikuwa na vitu vinaenda, mambo yanaenda. Lakini shetani alimpiga Ayubu, na hii shetani alienda kufanyaje? Shetani aliona kumbe anashindwa kumshambulia Ayubu, anampata Mungu, anamwambia wewe uje. Mungu anamwambia, anasema maandiko yanasema kulikuwa na kikao siku moja mbinguni, Mungu na malaika zake. Sasa akatokea shetani akasema nimetoka hapa, anasema nimetoka tu kuzurura huku na kule. Mungu anamwambia umemuona mtumishi wangu Ayubu huko duniani anavyopendeza. Mungu anamsifia Ayubu, anafanyaje? Shetani akasema wewe unamsifia tu bure. Wewe unamsifia tu si kwa sababu umempa mali. Si kwa sababu umempa mali, unampa watoto wazuri na nini, familia nzuri. Unafikiria bila hivyo angekuabudu yule? Mungu akasema okay, nenda kampige, lakini tu uhai wake uhifadhi, ili uone kwamba Ayubu mimi ananiabudu kwa kumaanisha. So Ayubu akakutana na zile ataki. Kwa nini? Shetani anatumia hiyo mbinu ya kuua maisha yako, anaua vitu fulani kwenye maisha yako ili uharibikiwe kiroho, uache kuomba, umtukane Mungu, na kilichokuwa kinatafutwa pale shetani tu amtukane Mungu. Umeona? Mwisho wa siku mpaka shetani anamtumia hadi mke wake. Mke wa Ayubu anamwambia bana, si mkufuru tu huyu Mungu. Mungu gani huyu ambaye hakuponyi? Kila siku tu, Mungu gani asiyefanya jambo lolote? Umeona? Mungu gani asiyefanya jambo lolote? Lakini mwisho wa siku ilikuwa kinatafutwa nini? Ilikuwa inatafutwa moyo wa Ayubu aweze kumkufuru Mungu. Aweze kumkufuru Mungu kwa sababu ya hiyo. So shetani anaweza akatumia hiyo nani, utaipata nadhani kwenye, utaipata, utaisoma kwa muda wako kwenye Ayubu sura ya kwanza kuanzia mstari wa 6 hadi 22. Ukisoma yote hiyo utakuwa umeelewa kitu. Barikiwe sana mtu wa Mungu. Baro shanda makura aste. So Ayubu alipitia mambo mengi sana. Mke wake anamwambia ishe, kufuru bana tu bora ufe kuliko Mungu gani asiye kuangalia wewe. So Ayubu alipitia situation ngumu. Kwa mtu mwingine unaweza kuona vitu vinaharibika kwenye maisha yako, but shetani anatafuta hiyo hiyo njia ili umkufuru Mungu uharibikiwe zaidi na kuweza kukosa ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Point namba 7, mbadala namba 7 anaotumia shetani kuweza kuangamiza maisha ya watu ni kumpa nafasi au cheo mapema kabla ya maandalizi ya kiroho. Kukupa nafasi au cheo mapema bila maandalizi. Shetani anaweza akatumia pointi ya kukupa nafasi fulani au cheo fulani bila kuwa na maandalizi katika hilo. Yaani wewe tu umekaa tu ni mshirika tu wa kawaida, unaambiwa kuanzia leo wewe ni mchungaji msaidizi. Yaani shetani anaweza akamtumia hadi mchungaji wako kwamba kuanzia leo wewe ni mchungaji msaidizi. Sasa wewe ukaona ile nafasi kwamba hey, Mungu ameniona. Lakini kumbe kupitia hilo ikaja ikakuletea shida baadaye. Tukiangalia ile Samueli wa pili 11 kuanzia mstari wa pili na kuendelea. Ikawa wakati wa jioni Daudi akaondoka kitandani akatembea juu. Kwanza kabla sijaendelea, hii ni kwa habari ya tukiangalia hii ni kwa habari ya nani? Ya Daudi. Daudi alimchukua mke wa mtu bwana. Mama yake ambaye alikuja, yule mama ambaye alikuja kumzaa Suleiman. Daudi alimchukua mke wa mtu akafanya makosa. So alipofanya makosa, yule mama akawa amepata ujauzito, na mwisho siku mume wake alikuwa kwenye mambo mengine. Alivyorudi Daudi akawa anatafuta namna ya kufanya yule jamaa asiweze kujua juu ya kile kitu kinachoendelea, asiweze kujua juu ya jambo linaloendelea, maana akijua labda watachukiana au jamaa atalipa kisasi. So Daudi alichokifanya, akaagiza huyu jamaa akapangwe jeshini, akapewe nafasi, akakae kwenye kikosi cha mbele. Lakini huyu jamaa manake mwanzoni kumbe alikuwa akienda jeshini, yamkini alikuwa kwenye vikosi ambavyo ni vya kawaida vile kutokana na uwezo wake wa kupambana. Lakini akashangaa, why this time around napewa nyadhifa kubwa kiasi hiki, napewa kiwango hiki. Kumbe yeye pasipo kujua ni kwamba alikuwa anafanyiwa hivyo ili aweze kuangamia, Daudi achukue yule mke. Ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani akatembea juu ya dari ya nyumba ya mfalme. Alipokuwa juu ya dari, aliona mwanamke anaoga, naye yupo mwanamke alikuwa mzuri sana wa kupendeza macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni Samueli wa pili sura ya 11 kuanzia mstari wa pili na kuendelea. Na tatu inasema, naye Daudi akapeleka akauliza habari za mwanamke. Mtu mmoja akasema, je, huyu si ni Bathsheba binti Eliamu mkewe Uria Mhiti? Kwa huyu dada alikuwa anaitwa Bathsheba, ni mke wa jamaa alikuwa anaitwa Uria. Bwana Yesu asifiwe. Basi Daudi akapeleka wajumbe wakamtwaa, naye akaingia kwake, naye akalala naye, maana yule mwanamke amekwisha kutakasika unajisi wake. Kisha akarudi nyumbani mwake. Yule mwanamke akachukua mimba, basi akapeleka na kumwambia Daudi akasema, ni mjamzito. Ndipo Daudi akapeleka kwa Yoabu akisema, unipelekee Uria Mhiti. Naye Yoabu akasema, unipelekee Uria Mhiti, naye Yoabu ukampeleke Uria kwa Daudi. Uria alipomwendea Daudi, Daudi akamuuliza habari za Yoabu na habari za watu wa habari za vita. Basi huyu Uria alikuwa ni mtu wa vita, alikuwa ni mfanyakazi pale, ni kama mtu ambaye yupo jeshini kwenye kikosi cha Daudi. So yeye hakuwa anajua kama mke wake ametembea na Daudi, alafu mwisho wa siku yametokea mambo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Daudi alifanya uharibifu mmoja mbaya sana kwa kitu kama hiki. Lakini Daudi akamwambia Uria, haya, shuka nyumbani mwako ukanawe miguu yako. Basi Uria akatoka katika nyumba ya mfalme na tuni ya vyakula akimfuata iliyotoka kwa mfalme. Lakini Uria akalala mlangoni pa nyumba ya mfalme pamoja na watumishi wote wa bwana wake, wakashuka nyumbani kwake. Watu walipomwambia Daudi ya kwamba Uria hakushuka nyumbani mwake, Daudi akamwambia Uria, je, hukutoka safarini? Mbona hukushuka nyumbani mwako? Naye Uria akamwambia Daudi, sanduku na Israeli ya Yuda wanakaa vibandani, na bwana wangu Yoabu, watumishi wa bwana wangu wamepiga kambi waziwazi uwandani, nami niende nyumbani kwangu kula na kunywa, kulala na mke wangu. Uishivyo na kama roho yako ishivyo, mimi sitafanya jambo hili. Basi Daudi alitaka kama kumtafutia kosa, Alitaka kama kumtafutia kosa kijamaa kama nani kwamba sitaki kwenda kulala kule kwa sababu ya sanduku la agano wametoka vitani. Basi Daudi akamwambia Uria, ngoja hapa leo tena na kesho nitakuacha kwenda zako. Basi Uria akakaa Yerusalemu siku ile ile na siku ya pili yake. Daudi akamwambia, ngoja hapa hapa usiende nyumbani. Anaogopa kule ataenda atakuta yule mama ni mjamzito, akimuuliza atasema aliyenipa mimba hii ni nani? Ni kiongozi wako. Naye Daudi akamwalika akala akanywa mbele yake, akamlevya hata wakati wa jioni akatoka kwenda kulala kitandani mwake pamoja na watumishi wa bwana wake, lakini hakushuka nyumbani mwake. Kwa Daudi akafanya namna yoyote yule jamaa akanywa akalewa, lakini kumbe lengo Asiende kule. Kwa akalala tena pale kwa mfalme. Hata ikawa asubuhi, Daudi akamwandikia Yoabu waraka akaupeleka kwa mkono wa Uria. Jamaa akaandika waraka akampa tena Uria huyo huyo ampelekee Yoabu ambaye alikuwa ndo kama kiongozi wa vikosi. Ikawa Yoabu alipokuwa akiuhusulu mji akamweka Uria mahali alipojua ya kuwa pana mashujaa. Watu wa mji wakatoka wakapigana na Yoabu. Baadhi ya watu watumishi wa Daudi wakaanguka, Uria mtii naye akafa. Ndipo Yoabu akapeleka na kumwarifu Daudi habari zote za vita. Akamwagiza yule mjumbe akisema, ukisha kumpa mfalme habari zote za vita, itakuwa hasira ya mfalme ikawaka juu na kuambia, kwani amnikaribia mji namna yakampiga, hamkujua kuwa watapiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii nadhani hatuna haja nayo. So umeona huyu Uria aliwekwa kwenye kikosi cha mbele. Aliweka kwenye kikosi cha mbele kabisa alipokuwa anaenda vitani. Lakini lengo ni kwamba Daudi alikuwa anataka huyu mtu akaangamie. Ili aangamie, cha kwanza anamtaka amchukue yule mke wake. Umeona? Lakini cha pili alikuwa anataka yule jamaa ajue kama yule mke ana mimba. Maanake angemuuliza hii ni mimba ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwisho wa siku Daudi akamweka yule jamaa mbele ya jeshi, akauawa. Akauawa, lakini kumbe target ya huyu mtu ilikuwa ni kwamba aweze kumchukua mke wake, aweze kummiliki mke wake. Na ndio huyo mama, huyo Bathsheba ndio huyo mama aliyekuja kumzaa Suleimani. But kupitia kitendo alichokifanya Daudi, Mungu alichukizwa nacho na Mungu alikasirika mpaka akapiga yule mtoto. Mtoto yule alikufa. Bwana Yesu asifiwe. Umeona? Kwa hiyo jamaa alivyokufa kwenye vita, yule mume halisi Daudi akamchukua yule mwanamke akamuoa, na ndio ilikuwa lengo lake. Ubaya ulikuwa ndani yake katika hilo. Kwa hiyo sasa shetani anaweza kumpa mtu nafasi au cheo mapema bila maandalizi. Ukiona unapewa cheo fulani bila maandalizi, kwamba hauna kigezo hicho, maana ghafla ghafla hivi, ghafla ghafla zingine ni kwamba unapotezwa. Ghafla ghafla zingine unaenda kuangamia. Nimewahi kusikia habari moja ya mtu mmoja alikuwa ananiambia, nimewahi kukutana na mtu mmoja alikuwa ananielezea kwa habari ya mzee wewe alivyokuwa ameachana na mke wake. Umeona? Alikuwa anapitia struggle fulani, struggle fulani, ghafla mke wake akawa anasaidia baadhi ya vitu fulani. Vipi kuna jamaa akawa amejitokeza pale kwenye familia anamsaidia, anafanya nini? Kumbe jamaa anasaidia, kumbe yeye kule anamchukua mke wake. Lakini pia kuna story nyingine ya mchungaji mmoja iliwahi kutokea nadhani kwenye nchi fulani, iliwahi kutokea na alikuwa akielezea huyo mchungaji. Huyu jamaa alipitia mambo magumu sana. Hivyo hivyo alikuwa anaendesha kanisa ambalo ni kanisa ambalo anaenda kwa ugumu, mambo hayaendi kanisani nini na nini, anahudumu kwa shida, unajua makanisa machanga. Lakini at the end of the day ni kwamba kilichotokea, akaja jamaa mmoja kanisani akawa mtoaji sana, fungu la 10 tu, sio chini ya milioni 7, tajiri mkubwa. Akawa anatoa, anafanyeje? Mchungaji misosi, ratiba ya misosi kabadilika, mchungaji akaanza kunawiri, mchungaji kaanza kupaua kanisa nini na nini, mambo yakaanza kwenda. Bahati wakati anafanya vile, jamaa akawa anahudhuria ibada, anahudhuria ibada. Mara ghafla yule jamaa akakata mguu kuja kanisani. Mchungaji anauliza akakata mguu kuja kanisani kivipi? Lakini mwisho wa siku jamaa anakuja kugundua, mchungaji anakuja kugundua kumbe yule jamaa alivyokuja pale kanisani alikuwa anatembea na mke wake. Alikuwa anatembea na mke wake. Alikuwa anatembea na mke wa mchungaji. So mchungaji akakasirika, akaamua kwa nani ati analala hotelini, analala nani, kwamba hata ukikasirika ni kwamba ushafunga naye ndoa. Umeona? Kwa hiyo sasa unatakiwa uepuke baadhi ya vyeo au nafasi fulani ya ghafla bila maandalizi. Mungu ni Mungu wa hatua. Hakuna hatua Mungu anaweza kutoa kwenye moja akakupeleka 9. Mungu akitoka moja anaingia 2. Haleluya. Kuna baadhi ya watu leo wameingia kwenye shida na kuangamizwa makanisa yao au kuangamizwa vipawa vyao na karama zao na huduma zao kwa sababu ya kutokugundua kwamba hii hatua sio ya Mungu. Hata watumishi wengi alikuwa anaenda vizuri, anamtafuta Mungu milimani vizuri. Ghafla akaja mtu fulani mtoaji na nini na nini, na yule mtumishi anaacha hata mifungo. Mifungo ya nini? Watu wengi walianza huduma vizuri, walianza vizuri, wanaingia milimani, wanaomba, wanafanya hivi kwa ajili Mungu afanye vitu. Lakini mwisho wa siku baada ya kupata tu washirika 40 50, anaridhika na kitambi kinamtoka. Anaona kwamba hamna haja ya kupambania mambo mengine ya kazi gani, kwa sababu watoaji wapo, hela zipo, Na pasipo kuangalia, wengi wanapenda hata kuwapa vyeo hao watoaji. Amekuja tu ana wiki 2 anatoa vizuri, anampa na cheo, anampatia nafasi ya mzee wa kanisa, katibu wa kanisa. Target ya huyu mchungaji ni kwamba yule mtu asihame kanisani. Lakini mwisho wa siku huyo mtu anaweza kuja kufanya tukio baya, kumbe amekuja pale anafanya jambo fulani, kilichomleta ni jambo fulani. So you have to be in speech enough kwamba uweze kujua baadhi ya mambo. Kuna nafasi fulani au cheo fulani kinafunguka mapema kwako, sio ya kushangilia. Lazima ukae ujiulize, lazima ukae ujiulize. Yaani Mungu huwa anaanzaga kufanya hatua kwa hatua. Leo mtashangaa unapambana kanisa, labda nikaanza mabati, kesho kutwa Mungu akakujalia ukaweka feni, kesho kutwa Mungu akakujalia mkapata mlango. Ndo Mungu wa hatua hivyo. Lakini eti kutoka kwenye mabati tu, eti katokea siku moja tu pa, ikatokea tu siku moja tu pa, mnapaua kila kitu, mnabadilisha, mnajenga gorofa ndani ya siku moja. Ikatokea tu siku moja ameleta tu hela mtu kwamba nitakiwa ligibadike kwa gorofa. Mungu ni Mungu wa hatua, mtu wa Mungu. Mungu ni Mungu wa hatua. So chunga sana nafasi fulani ambao inafunguka kwako au cheo mapema bila maandalizi. Kuna cheo unakipata alafu mwenyewe huna hata knowledge na hicho cheo. Unakipata hata mwenyewe huna maarifa juu ya hiyo nafasi uliyopewa. Ah, kwa nini nimewekwa hapa? Unafurahia, unasema jamani Mungu ameniona. Sio kila kitu Mungu amekuona. Mungu akusaidie sana, Mungu akubariki wewe ambaye umekuwa katika kipindi hiki na somo hili. Natumai umejifunza kwa habari ya njia mbadala anazozitumia adui kuweza kuharibu maisha ya watu. Wacha nikuombee na Mungu akusaidie sana. Na kama ndo unafika kwenye akaunti hii, hakikisha unafuatia kuanzia somo la kwanza mpaka hili tulilofika. Na nadhani tumefika mwisho wa somo letu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, E Mungu, ninaachilia neema yako, ninaachilia neema yako kwa mtu huyu anayenitazama na kunisikiliza katika jina la Yesu. Yamkini Bwana, katika hizi njia mbadala ambazo adui anazitumia kwa ajili ya kuangamiza maisha ya watu, yeye pia amewahi kuangamizwa mahali, amewahi kulizwa mahali kupitia njia ya zawadi au vitu vya bure, kupitia njia ya kupandishwa vyeo bila kujua, au kupitia njia mbalimbali ambazo adui alizitumia ikawa njia mbadala ya kuweza kuangamiza maisha yake. Baba, katika jina la Yesu, namwombea mtu huyu ufahamu, namwombea mtu huyu ufahamu wake ufunguliwe. Kuanzia sasa aanze kujua, kuanzia sasa aanze kujua ya kwamba kama kuna nafasi imefunguka, si nafasi ya kiungu. Mungu ukampe uelevu, ukampe uelevu wa rohoni, ukampe uelevu wa rohoni, ukampe uelevu wa rohoni wa kuelewa hayo mambo na kuwapambanua katika jina la Yesu. Kila mbinu ambayo adui anaitumia, mbinu ya kulichafua jina, Mungu ukampe kujua. Mbinu ya kuchafua nafasi yake, Mungu ukampe kujua. Mbinu ya kuweza kufanya kila namna, Mungu ukampe kujua, ili asije akaangamia kwa huo mbadala wa shetani katika jina la Yesu. Na kila yoyote aliyeingizwa kwenye maangamizo ya kishetani kwa sababu ya hizo njia mbadala, ninatangaza kufunguliwa kwako katika jina la Yesu. Mungu akufungue katika hicho kifungo. Mungu akufungue. Wengine mlipata shida kwa sababu ya zawadi, wengine mlipata magonjwa kwa sababu ya zawadi, ataki zilianzia hapo kwa sababu ya zawadi. Ninatamka iwe ni ugonjwa au kitu chochote kilitokana na zawadi ya mtu, kikuachie katika jina la Yesu. Be healed in Jesus' name. Unatakiwa upone kuanzia sasa na kutamkia kuponywa. Chochote kilichokufunga kwa sababu ya zawadi, chochote kilichokufunga kwa sababu ya cheo fulani, chochote kilichokufunga kwa sababu ya kazi fulani ilifunguka ikakuharibia mahusiano na Mungu, natamka katika jina Yesu, neema yoyote bandia kwenye maisha yako ikuachie kwa nguvu za Roho Mtakatifu kwa jina Yesu. I speak healing now. Ranus kavanda rabohoshka leza zuva kaya bahande tere ya makoshi anda kaparodia saya katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Asante Bwana, asante Bwana kwa kumfungua mtu huyu na kwa kumsaidia. Na imani Mungu amekufanyia jambo kubwa, na uliyepata nafasi ya kunisikiliza, Mungu amekufungua kwa hali ya ukubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maarifa, tunaangamia kwa kukosa maarifa. So hiki nilichokufundisha hapa kinatosha. Kinatosha sana kuliko hata maombi. Ulichokisikiliza tu hapa ni kikubwa kuliko hata maombi. Kwa hiyo kitakusaidia, endelea kuliishi na endelea kutafakari, ujue jinsi ya kutembea katika njia zilizo sahihi. Na katika hizi dalili zote nilizozisema au hizi njia zote, itakapotokea njia namna yoyote, ujue jinsi ya kuweza kupambanua katika hayo. Mungu akubariki sana. Mungu azidi kukuongeza sana katika safari yako ya kiroho na kimwili. Mungu akazidi kuinua huduma yako, akazidi kuinua kazi yako na yale yote ambayo umekuwa ukiyatenda.
Katika jina la Yesu. Nikukaribishe tena katika YouTube hii, katika akaunti hii ya YouTube, ukazidi kufuatia masomo mengine, na Mungu atazidi kukubariki na utazidi kufunguliwa zaidi. Na kama utabarikiwa, unaweza kutuma sadaka kupitia namba hiyo ambayo itapita kwenye screen hapo, na Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Shalom.